Ndugu Waislamu na ndugu waandishi wa habari, katika dhuhuri ya leo tuna taarifa kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na mkononi mwangu hapa nina barua kutoka kwa Mufti wa Tanzania Sheikh Isa bin Shabani Simba ambayo imepelekwa kwangu kwa kuandikwa na Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Alhaji Othman Mtaro. Katika barua hiyo, Sheikh Mkuu wa BAKWATA kupitia Katibu Mkuu ameeleza maelezo mengi, lakini lililo kubwa ni kwamba Sheikh Mkuu hayuko tayari kupokea maandamano yaliyotayarishwa na Waislamu siku ya Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa ambayo tulipanga kwenda kumuona yeye na kumkabidhi risala yenye malalamiko ya Waislamu kuhusu kiwanja kilichopo Mnazi Mmoja ambacho kimenyang'anywa ama kuuzwa kwa shabaha ya kujenga hoteli ya kimataifa mahala ambapo palikuwa pajengwe msikiti. Sasa barua yake hii haikueleza sababu za msingi za mufti kukataa, lakini ameeleza kwamba yeye ni mtu rahisi sana kupatikana, na endapo mimi nitakuwa na haja ya kutaka kuonana naye, ninaweza kwenda mahala alipo nikaonana naye, na kama nina shida basi akanisaidia. Sisi tumejibu barua hiyo na tayari sasa imekushafika mikononi mwake, na katika majibu yetu tumemweleza kwamba suala tunalolizungumzia halihusiani mimi na Sheikh Mkuu, ni swala linalowagusa Waislamu wote kwa ujumla. Waislamu hawako tayari wakati wowote mahala palipokusudiwa kujengwa msikiti, badala yake pajengwe hoteli ambamo ndani yake mtakuwa vitu vyote ambavyo ni haramu kwa Waislamu. Waislamu hawako tayari kwa ajili ya jambo hilo. Sasa hili la kuhami uwanja usichukuliwe na kujengwa hoteli sio jambo binafsi langu mimi, wala sio mimi binafsi ndiye nitakayefaidika na kujengwa msikiti pale. Msikiti ukijengwa pale au vitega uchumi vyovyote vile ambavyo ni kwa ajili ya Uislamu, itakuwa ni faida kwa ajili yetu sote sisi Waislamu. Kwa hiyo sina sababu hata moja ya kunifanya mimi kama mtu binafsi niende kwa mufti kuzungumza naye juu ya swala hili. Hilo ni kwanza. La pili, BAKWATA inajigamba mbele ya Waislamu kwamba mufti ni kiongozi wa Waislamu wote Tanzania nzima, na kiongozi huyu anabeba majukumu na dhamana ya kuwaongoza Waislamu, ikiwa ni pamoja na kulinda mali zao na kulinda vitega uchumi vyao na kuhakikisha Waislamu wanapata haki zao za kimsingi kama raia, na vile vile wanapata uhuru wa kuabudu na uhuru wa kutekeleza mambo yao yanayohusu maisha yao kwa manufaa yao na kwa manufaa ya kizazi chao. Sasa kusikia kwamba Shekhe Mkuu anawaambia Waislamu kwamba hayuko tayari, na katika barua yake Bwana Mtaro kaandika kwamba kwa machache haya napenda nikufahamishe kuwa Mheshimiwa Mufti hayuko tayari kupokea maandamano yako ya sura yoyote iwayo. Mufti huyu ambaye ni kiongozi wa Waislamu wote Tanzania nzima hayuko tayari kwa njia yoyote kupokea na kusikiliza malalamiko ya Waislamu ambao anadai kuwa yeye ni kiongozi wao. Sasa sitaki kuwapotezeni muda wa kusoma maneno yote yaliyoandikwa katika barua hizi, ila nitataka kila Muislamu afanye fotokopi ya barua hii ili awe nayo kama nakala. Nadhani niseme tu kwamba Jana kulikuwa mkutano ulioitishwa na BAKWATA. Katika mkutano ule kuna watu waliitwa pale waliojulikana kuwa ni maimamu wa Dar es Salaam. Napenda kuhakikishieni ndugu zangu Waislamu kwamba mwenyekiti wa kamati yetu ya iliyoandaa maandamano haya ya Ijumaa alikuwa ni mmoja katika waliohudhuria katika mkutano ule, na hakukuwepo maimamu wa misikiti zaidi ya maimamu wanne. Watano ni mwenyekiti wetu ambaye pia ni imamu. Kwa hiyo swala la kwamba maimamu wa Dar es Salaam wamepinga maandamano si kweli. Hilo la kwanza. La pili, ninayo barua ya mwaliko waliopewa maimamu na BAKWATA. Maimamu hawa wamepewa barua, wanaitwa kwenye mkutano siku ya Jumanne, mkutano ambao utafanyika Starlight Cinema. Walipokwenda Starlight hawakumkuta mtu, wakaambiwa mkutano utakuwa makao makuu ya mkoa wa Dar es Salaam. Na barua zao hazikuandikwa wameitwa kwa ajili gani. Nina hakika kwamba si maimamu wasiounga mkono BAKWATA wala maimamu wanaounga BAKWATA ambao wangekwenda kwenye mkutano ambao unapinga maandamano ya Waislamu kukataa kujengwa katika uwanja wa msikiti, hoteli na madanguro ya zinaa. Hakuna imamu hata mmoja ambaye anaweza kukataa jambo hilo. Kwa hivyo nitoe maazimio yetu ambayo kwa mujibu wa kikao tulichokaa jana dhuhuri tuliyokubaliana. Tumekubaliana kwamba hii barua amechukua maandamano ilitangulia kufika kwake siku 15 kabla ya tarehe ya maandamano. Azimio letu ni kwamba maandamano ya Ijumaa yatakuwepo kama yalivyopangwa. Hilo mosi. La pili, ipo njia ya kuyazuia haya maandamano, na hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kuzuia maandamano haya isipokuwa ni Mufti Mkuu wa Tanzania. Sisi tuna taarifa kwamba amepelekewa habari kwamba tutakapofika pale tunakwenda kumuondoa madarakani, taarifa ambazo si za kweli. Na tunazo taarifa pia tulikuwa nazo mapema kwamba ilitayarishwa utaratibu waitwe maimamu ambao hawakuhudhuria kwa kweli, ili wapinge maandamano, kuisaidia polisi kutafuta sababu ya kuzuia maandamano. Na mtazama katika magazeti ya leo wanasema kwamba maandamano haya yatamwaga damu. Mimi nadhani ni wakati wa polisi kufanyia kazi neno hilo. Sisi tumewaambia polisi wiki mbili kabla kwamba Jumaa tutakuwa na maandamano, na tumewataka watuletee ulinzi ili maandamano yetu yawe kwa amani. Sasa inapotokea mtu akasema kwamba maandamano haya yatakuwa ya kumwaga damu, ni yeye ndio anayewajibika kuieleza polisi damu itamwagika namna gani. Yeye ndio aliyeandaa maandamano ya mwage damu, atakuja kumwaga damu kwenye maandamano yetu. Kwa hiyo huyu ndio anayestahili kuwajibu polisi juu ya swala hili. Sasa mufti atazuia maandamano namna gani? Yeye ndio kiongozi mkuu wa Waislamu. Kiwanja kilichochukuliwa ni cha Waislamu. Wanaolalamika juu ya hatua hiyo, ya hali hiyo, ni Waislamu. Kumbe wakamuone nani kama wasipomuona mufti wao? Sasa kwa kuwa mufti anauoga kwamba inawezekana akapinduliwa au kuna wasiwasi kwamba maandamano njiani yanaweza akavamiwa na watu wasiohusika wakasababisha ghasia, badala ya maandamano kwenda kule kwa mufti, basi mufti yeye aje kuswali na sisi hapa siku ya Ijumaa, siku ambayo ndio ya maandamano, ili tumsomee malalamiko yetu hapa hapa na tumpe maazimio yetu hapa hapa. Kwa maana hiyo atakuwa ameyazuia maandamano. Sasa ikiwa hayuko tayari kukubali kupokea maandamano, hayuko tayari kuja kuwasikiliza Waislamu wanasema nini, Na ambao kwa madai yao ni kwamba yeye anawaongoza Waislamu na Waislamu hao wanamuita hataki. La kufanya jingine la kuondoa maandamano ni yeye kujiuzulu, kwamba hii nafasi ya kuwatumikia Waislamu siwezi, kwa sababu siwezi kusikiliza shida zao wala malalamiko yao. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi najiuzulu, kuwapisha watu wenye uchungu na Uislamu waendelee kutumikia Waislamu. Hayo ndiyo maazimio ambayo tuliyoyapitisha, na tunaomba Waislamu wote mlioko hapa na wale ambao hawapo tuunge mkono hatua hiyo. Tunaunga mkono hatua hiyo kwa sababu ndiyo njia pekee ya kuhami mali za Waislamu. Narudia kusema kwamba BAKWATA ni chombo kinachotumia nembo ya Uislamu na kutumia jina letu, huku wakipora misaada ya maendeleo ya Waislamu tunayopewa na Waislamu wenzetu kutoka nje, huku wakiuza mali za Waislamu zilizopo. Nendeni mtaa wa Agrey na Kongo, kuna nyumba ya wakfu, watu wachache ndani ya BAKWATA wameiuza. Nendeni mtaa wa Mataka Upanga hapa, kuna nyumba pale alikuwa akikaa katibu mkuu wa zamani marehemu Sheikh Muhammad Ali al-Buhri, wameiuza na sasa hivi imevunjwa, ni uwanja mtupu, matajiri wanataka kujenga pale. Kuna uwanja huu ambao tunaupigania, lile jengo linalofuatia wamepeleka, wamefanya mkataba na ambao ninao hapa, ninao huo mkataba ambao wamefanya kati ya BAKWATA na mfanyabiashara ili akae pale kwa muda wa miaka 70 kwa kodi ya shilingi 20 kwa kila mwezi. Haya ni mambo ya kihuni yanayofanyika ndani ya BAKWATA, na Waislamu tusipochukua hatua sasa, mpaka siku Waislamu walio na uchungu wa Uislamu watafikia hatua ya kuongoza BAKWATA, hatutakuta mali hata moja kwa manufaa ya umma wa Waislamu. La mwisho ni kwamba hiki kiwanja cha Mnazi Mmoja ni cha Waislamu kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Toka mwaka 67 kiwanja hiki kilikuwa ni mali ya East Africa Muslim Welfare Society. Title, certificate of title ya kiwanja kile ambayo nakala yake mimi ninayo hapa, inaonyesha kwamba ilisainiwa, certificate of title ilisainiwa na wadhamini wawili wa BAKWATA, Sheikh Abdallah Chaurembo aliyekuwa imamu wa msikiti wa Mtoro na Mustafa Songa Mbele, ndio waliosaini mwaka 80 hati hii. BAKWATA wamezembea mpaka leo, kiwanja hiki imefikia hatua kinafanyiwa udalali. Kama kiwanja hiki kiliuzwa kutoka kwenye benki kwenda kwa halmashauri ya jiji ya Ilala, waliohusika kuuza ni nani? Kwa sababu serikali haiwezi kuchukua kiwanja cha mtu bila kumpa taarifa. Kuna namna fulani ya wizi au corruption ilitumika katika kuuza hiki kiwanja, kwa sababu BAKWATA walijua ni nani na nani hao waliojua jambo hilo na walipata nini na kwa nini hawakupeleka taarifa kwa Waislamu. Mufti ndio wa kutatua matatizo haya. Leo anakataa kwamba yeye hayuko tayari kuonana na Waislamu, tutamfuata ama aje hapa. Kwa hivyo ushauri wetu kwa serikali, kiwanja hiki kirudishwe kwa Waislamu na wasipewe BAKWATA. Badala yake ipewe jumuiya nyingine ya Waislamu iliyo na dhamiri ya kuwaendeleza Waislamu. Kwa mfano, kuna jumuiya inaitwa MDF. MDF imeanza juzi na imekwisha pata majengo ya kujenga chuo kikuu kwa ajili ya kuwaendeleza Waislamu kielimu. Mapato yote ya MDF yameelezwa katika vyombo vya habari, fedha zote walizopewa zinaandikwa na kila Muislamu anajua MDF ina fedha ngapi. Kwa kuwa madhumuni ya MDF ni kuwasaidia Waislamu walio maskini wapate elimu, wakipata uwanja ule wanao uwezo wa kujenga kitega uchumi kitakachowasaidia kupata fedha za kuwaendeleza Waislamu walio maskini au watoto wa Kiislamu ambao wazazi wao ni maskini na mayatima, ili waweze kupata elimu, jambo ambalo ndilo mahitaji makubwa zaidi ya Waislamu kuliko mahitaji mengine. Kwa hiyo tunaomba Waislamu mjue kwamba na maandamano yapo kama kawaida, ila mtu mwenye uwezo wa mwisho wa kuzuia maandamano ni mufti. Ama aje hapa, ama akubali sisi kule twende, ama akubali kuacha uongozi kwamba hawezi kuwaongoza Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Utueleze wewe ni mwandishi kutoka wapi?
Swali zuri sana umeuliza. Shekhe mkuu wa BAKWATA, sisi hatuna haja ya kwamba yeye ajiuzulu. Tunamhitaji ayapokee maandamano na kusikiliza malalamiko ya Waislamu pamoja na malalamiko yaliyo dhidi ya malalamiko yetu juu ya kiwanja ambacho kinachukuliwa. Tunayo malalamiko mengine pia kama hayo tuliyokuambia. Toka BAKWATA ilipoanza 68 mpaka leo hakuna mtu yoyote amewahi kusikia mahesabu ya BAKWATA. Inaendeshwaje kifedha, imepata fedha ngapi, imepata misaada mingapi, hakuna anayeelewa. Kuna watu ndani ya BAKWATA wanaodhani kuwa BAKWATA ni mali yao ya mirathi kutoka kwa wazazi wao, na hawa wamejikusanyia utajiri mwingi kutoka ndani ya BAKWATA na kupora mali nyingi za BAKWATA kana kwamba mali hizo ni zao. Mufti wa Tanzania anao uwezo wa kuvipa taarifa vyombo vinavyohusika vikawachunguza watu hawa. Na kwa nini wasichunguze? Hata katika serikali yetu kila kiongozi anatakiwa ajaze fomu inayoonyesha mali zake na mapato yake ili kusudi kuepuka kujitajirisha kupitia vyombo unavyovisimamia. Kwa hiyo hawa wamekuwa holela na hawahusiki, hawana mtu anayewauliza juu ya matumizi wala mapato. Sasa shekhe mkuu kama atakuwa tayari kuja hapa kusikiliza malalamiko ya raia wake, hatuna sababu yoyote ya kumtaka ajiuzulu. Lakini asipokuja na anakataa tusiende, sasa hii maana yake ni kiongozi huyo wa Waislamu? Huyu sio kiongozi wa Waislamu. Na kwa maana hiyo ni vizuri sana kwa hisani yake akajiuzulu kwamba mimi siwezi kuongoza Waislamu. Kuhusu swala la polisi, sisi tunajua kwamba BAKWATA inalindwa na baadhi ya viongozi walio na mamlaka ya kuamrisha hivyo vyombo vya polisi. Sisi tunawatuhumu BAKWATA kuwa wanafuja mali za Waislamu. Kwa nini tena BAKWATA hawa hawa wanakuwa na kauli kwenye vyombo vya polisi ili vije kutudhibiti sisi tunayekataa wizi wao? Ni wazi kwamba wao wanalindwa na nguvu za dola wawamalize Waislamu. Sasa tusikia katika barua yao hii, Mtaro amenakilisha barua hii Ikulu kwa waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani, mkuu wa mkoa, mkuu wa polisi, mkuu wa usalama wa taifa Dar es Salaam. Anawaambia nini watu hawa? Anawaambia hivi: Mheshimiwa Mufti hatapokea maandamano ya Khalifa na kundi lake. Anaripoti kwa wakubwa wake wa kazi. Hii BAKWATA haipaswi kuripoti Ikulu na kwa waziri mkuu. BAKWATA inapata kuripoti kwa Waislamu ambao ni nyinyi, lakini kwa kuwa ni chombo ambacho kimekaa dhidi ya Waislamu, wao wanategemea zaidi polisi kuja kuua Waislamu kuliko kutegemea ridhaa ya Waislamu katika kutuongoza. Sasa nadhani mambo haya hayawezi kuendelea miaka na miaka, itafika wakati tuyakatae na tuanzie leo kuyakataa. Kwa hiyo maandamano yatakuwepo. Na ndio
Ibrahim Mgunda kutoka Tanzania. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza nitaka kujua swala hili la kiwanja limeanza muda mrefu sana, na nadhani ni moja ya zamani wakati wa ushauri wa Mufti Imamu Ibn Sheikh aliwahi kuzungumzia swala hili, lakini baadaye BAKWATA ilisema ni swala la kipuuzi, walipuuzia na kuliisha hilo, tusubiri sasa hivi sheria inazungumzwa. Sasa nitaka kujua kwamba sura toka ulianza kuzungumzia swala hili mpaka sasa na majibu ya BAKWATA yanaonyesha kwamba watalipuuza kama walivyopuuza sheria. Sasa sijui utawashauri nini Waislamu wengine wakuunge mkono ili pengine kufanikisha hilo lengo liweze kuchukua kiwanja. Hiyo swala la kwanza. Swala la pili, kuna masharti matatu ambayo mmempa Mufti.
huyu anauliza. Naam.
Masharti matatu ambayo mmempa Mufti, mmemwambia aje msikiti mdogo au akubali mwende au ajiuzuru. Lakini kwa barua yake inaonyesha kabisa mambo yote matatu ameshayakataa, kwamba inawezekana hata kuja hawezi kuja, na pengine pasingetoa maamuzi hapa kwamba mtafanya nini, kwa sababu yeye amesema kwa sura yoyote ile hakubali mkutano na nyinyi. Maana akikuja hapa ni lazima ataonana na Waislamu ambao ndio nyinyi, na nyinyi mkienda mtaonana na yeye, na kujiuzuru pengine hataki. Sasa sijui unataka kuzungumza nini
Swali la kwanza kwamba wako viongozi wa Kiislamu ambao kabla walishawahi kujitokeza kulizungumza swala hili na BAKWATA wakawapuuza, na una wasiwasi pia kwamba na sisi watatupuuza, na hivyo unavyosema ndio kweli, watatupuuza. Na kwa nini watupuuze? Wanafahamu fika kwamba mali walizozikalia na wanazozifuja ni za Waislamu, lakini wanafahamu kwamba wana mategemeo kwamba jeshi la polisi litawadhibiti Waislamu. Na umeona hapa wameandika kwamba jeshi kwa nguvu zake zote liwadhibiti Waislamu. Na historia ya jeshi letu kuwaelekea Waislamu inafahamika kwamba hawaoni tabu kuwatupia risasi Waislamu, kuwaweka ndani, kuvunja miguu na kuwatendea kinyama. Tunafahamu hivi. Lakini tutafanyaje kama hatukukubali kujitolea kwa ajili ya kuhami mali zetu? Umefika wakati kwamba ni lazima Waislamu tukubali kujitolea, tupambane ili kuokoa genge la watu wachache kufilisi mali za Waislamu. Ama tuwaachie waendelee kula na kuuza kila kilichopo, ama tukatae tupambane na nguvu zitakazokuwa nazozitegemea ili ziishi. Lakini kuhusu hili swala la pili, namna wanavyolindwa BAKWATA, ipo njia nyingine ambayo itatulazimu kuitumia ili kuhakikisha nguvu hizi walizonazo BAKWATA zinaondoka, na hili tutalizungumza wakati wake utakapokuwa umefika. Kwa leo nimetumwa tu na wenzangu, kwa sababu sio mimi peke yangu, nizungumze yale ambayo tulikubaliana katika kikao cha jana. Ama kuhusu kesho kuja, hatuna hakika kama Ijumaa atakuja au haji, lakini mimi imani yangu ni kwamba mufti atakuja. Hawezi kuwaogopa Waislamu kiasi hicho, hawezi kuwaogopa Waislamu kiasi hicho. Na asipokuja, siwezi kubadilisha statement, ni kwamba maandamano yatakuwepo kwenda huko ambako aliko, ili tukampelekee malalamiko yetu, na asipoyapokea pia tutakaa kuamua kitu gani cha kufanya. Lakini kwa sasa tunaendelea na utaratibu huu mpaka tuhakikishe kwamba haki za Waislamu zinapatikana. Na tunatoka hapa hivi, tukitoka hapa tunaenda polisi kwa mkuu wa kamanda wa polisi wa mkoa Katwita, tunaenda na yeye tutamwambia maneno haya haya ambayo tunasema kwenu,